Welcome guys to my channel. This is Mayoyo, your number one plug in Eastern and Central Africa. So today niko hapa tu, nimeamua, nimeboeka, nikasema wacha tu tuongee na nyinyi kama mafans, nyinyi kama fans, nyinyi kama familia ya kina Iano na Miss Vee. Tujaribu kuanalyze sisi kama mafans, because mi pia mimi ni fan wao. So wewe kama fan, mimi kama fan, sorry, tukae chini, we talk and analyze what might be the problem, what is the solution, what is the probability of them coming back together. In short, mimi na wewe tunapiga udaku. So welcome to my channel. This is Mayoyo and I do comedy videos and nimeamua kufanya vlogging kidogo, kublog kidogo about Iano and Miss Vee. We get to know about their relationship. Shida ilikuwa wapi? For those who don't know Iano and Miss Vee, kindly consider subscribing to my YouTube channel. I do comedy. I have more than 471 videos. You go watch any video pale. I have an awesome series called Sugar Mommy. Niko na school series pale, you can go and watch. Za kitambo 2019, ukikuja tu pole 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 mpaka 2022, I'm very certain utaenjoy sana. So twende pale kwa YouTube channel. Tafadhali, if you're watching me, ingia kwa YouTube ya Miss Vee. Hapo ndio reference tunataka tufanye huko. Kindly twende moja kwa moja pale hadi video ya kwanza ambayo ilikuwa ya 2 weeks ago. My Mshwari ex-boyfriend almost fights my boyfriend. So in this video, Miss Vee alikuja akafanya prank. After kufanya prank, Iano TV akajamu. Wewe kama my udaku mates, Iano TV alijamu. Na mbona Iano TV alichoma hapo? Mbona hakujam kwa video? Why wait? Hii ni swali mimi pia mimi najiuliza vile unajiuliza. Iano TV mbona haku raise issue hapo? Ama aliona atatu wangu wa mangumi? Maybe Iano TV aliona. So hii video iko na 1.1 comments, 1.1K comments. Haya, tunaenda, kuna jamaa anaitwa Koi Austin anasema, "I'm here after breakup. Damn, it's good you apologize Miss Vee. This hurt him so bad. I hope you'll reconcile." So from most of the comments yetu tumekuwa tukiona, kuna watu wanasema kwamba Iano TV, you are man enough. Because if I were you, singe tolerate such kind of nonsense. Alafu on the other side, kuna watu wana side na Miss Vee. Mimi niko neutral by the way. Mimi vile uko neutral hapo, pia mimi niko neutral. Mimi siko hii side, siko hii side. Most of you wanasema niko side ya Miss Vee, of which mimi my first idea was that Miss Vee samea Ian. But now things took another turn. So kuna watu wanasema Miss Vee, oh, Miss Vee ameapologize, Ian rudi. Watu wengine wanasema Miss Vee, Iano TV, you did good. Because ingekuwa ni mimi, Siwezi tolerate such kind of nonsense. Joshua Mwendo anasema natafuta comments za kitambo time video ilikuwa imeuploadiwa. Ehe. Joshua Mwendo, kwa hiyo video Joshua Mwendo alisema, "Any man can feel the pain of disrespect in your BF felt." Oh, so anajaribu kusema ningekuwa wewe Iano ningefanya ningefeel vibaya vile umefeel vibaya. I get the point. Comments ziko wapi? Kuna 1100 comments. Those are very many comments. So after that video, Miss Vee did a video. "I can't believe I'm back to the streets again." So hapa tunaweza guess as a viewer that Miss Vee hapo sasa ndio alipigwa breakup yake. These streets are so bad. Pigwa breakup yako baridi. "I can't believe I'm back to the streets." Yeah? Alirudi kwa streets pale. Sijui Iano TV alimwandikia text ama alimwambia get out, toka kama Austin. So hapo Miss Vee pale akapigwa breakup yake baridi. And then we went now that's where now we go back. Tumetoka kwa channel ya Miss Vee, tuingie sasa kwa Mayoyo.
Because now this is where I decided to come in. That's where Mayoyo came in. Kwa sasa niliona things have taken another turn. Because me I thought maybe ni argument ya 2 weeks, 3. Those people are dating. Unajonga argument ni ya one week ama let's so one week ya days ama one day by jioni watu wamerudiana. But now things got serious because I can say Ianoh TV on this side was not willing to negotiate, because pia we can say alikuwa in pain. That's what you can say. And then I took Miss Vee tukafanya our first interview, where now Miss Vee was trying to explain what happened. She was trying to say she's sorry. And then kuna comment iko hapa, sijui so hapo kwa hiyo video yangu sasa, and title ni Miss Vee, this is my part of the story. So Boniface Karanja 9 days ago akasema, "Pranks should have boundaries. Exes are no go zone for thriving relationship. Hakuna kitu huumiza the current like mention of ex, leave alone finding him or her in your house." So Boniface ni kama anaongea from past experience that it is so disrespectful for you to come to your house and find the ex to your girlfriend in your house. So Iano's point of argument was, hiyo time before nifike mlikuwa mnafanya nini? That was the main point of Iano when I was talking to him behind the cameras. Number two, kwa hii video people are now supporting Miss Vee. Wanasema Miss Vee should go back to Ianoh TV. Now which Miss Vee went back to Ianoh TV, kumbe jamaa amekaa msisema lockdown. Na literally huko chini amwambia watchman, ukiona msichana yellow, Miss Vee asiingie hapa. Watchman akasema yes sir, hata ingia. So when Miss Vee went to visit Iano with the aim of talking to Ianoh TV, akatazwa kuingia. Na hii I think if they come back together we'll do a movie about this. Hii nayo ni movie. Imagine umekosana na mtu wako, unaenda kwake alafu watchman anakwambia, hapa utakikani hapa. Mwenye house number fulani fulani anasema usiingie." Since walikuwa wanaonekana pamoja, so the watchman knew, of course. Then tukaenda Ianoh TV tukapata pale 9 days ago, Ianoh TV, Miss Vee boyfriend Ianoh TV finally gives his side of the story. Akapeana side yake ya story. We go and watch it there. And then it got interesting kidogo. Tukapata msichana ambaye anaitwa Purity akataka kudeclare her love for Ianoh TV. Then Ianoh TV aka introduce a new girlfriend. Then surprisingly, Miss Vee, the way I know Miss Vee, Miss Vee is somebody who gives up haraka sana. So if you're willing to fight for your man, ni sawa. Mimi kama mtu neutral kama wewe uko hapo nje, niambie maoni yako, unaweza comment hapa chini, we interact, tujue ni aje. Because some people argue from the comments, some people argued that if unapenda mtu and you're willing to fight for them, you just go. Wengine wanasema wewe una simp, wanaambia Miss Vee wewe una simp. So we don't know. So we can conclude that at the end of the day ni yao walikuwa wanalala kwa blanketi moja. Mimi na wewe hatukuwa. As much as you are their supporter, so let's not we should understand Iano's TV side, pia to understand Miss Vee side. Pia kuna watu pia kwa relationship umaipigania mtu wako because you want them back. Kuna mtu mwingine nini current wako amai associate na ex wako, ukaeka ukasema no, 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 you go your way, that is nonsense, you are disrespecting me. So in short, in life everyone has their own option. If Miss Vee decide go to call Iano, maybe waongee, ama Ianoh TV yeye vile alisema amechoka, because kijana yetu kusema ukweli, on my side, my own opinion, ni nani opinion yangu, Ianoh TV, if you're watching, don't feel offended.
This is my own, how do you call it, opinion. If Ianoh TV introduced a new girlfriend, then he tells us, ama anatuambia ama aliniambia that the pressure is too much, then it means Ianoh TV did this out of pressure ama make Miss Vee I feel, you see, I feel kiwaru. Unaona? Watu wa campaign hao wanatupigia kelele. So as I was saying, we don't know what Miss Vee will decide, what Ianoh TV will decide. But at the end of the day, so wanasemanga follow your heart. Ianoh TV akiona alifanyia mistake ama yeye aone aendelee na kudate somebody else, who are we to judge? People follow their hearts and ni sawa. Kama Miss Vee atarudia na Iano ni sawa. Kama Miss Vee atafute mtu mwingine ni sawa pia. So tell me what you think on the comment section. Mamwa, I just create this video. We try and interact, give our own opinion. Si kutusi Iano ama kutusi Miss Vee. It's not right kutusi mtu, because at the end of the day tuliwapenda wakiwa pamoja. Kama ulipenda Miss Vee ulimpenda, kama ulipenda Iano ni sawa, kama uliwapenda wakiwa pamoja ni sawa. Is your own opinion, but tell me what you think on the comment section. It's you and me to interact. Thank you so much for always watching and liking the video. And if you're watching this, kindly remember to subscribe to my YouTube channel. Let me give you 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Thank you so much for subscribing. Turn on your post notifications so that anytime I upload any video, either comedy ama lifestyle vlog. Watu wangu wa comedy msikasirike, nina videos kadhaa nataka niwarushie. That's why nilihave kuingia kwa story ya Ian. Pia saa zingine ni vizuri tu unafanya tu kitu different. Ndio pia kuna watu unaweza vuta kutoka huku, uvute watu fulani huku. Kuna msho, kuna mtu ana watch vlog ya Ianoh TV na hajawahi ona comedy yangu hata moja. So welcome to my channel. Kindly remember to subscribe and na tukue na culture ya kulike. So kulike, what I mean is when you like a video inakuanga recommended kwa watu wengi. So kama umewatch comedy yangu ama hii vlog imekufurahisha, kindly like it so that mtu mwingine mwenye ajui about us pia atawatch, pia aku entertained ama acheke juu ya video zetu. So imagine one video iko na 1000 views. Sinyi watu 1000 mmewatch video, si mlike hiyo video so that you get to support your YouTuber and get to interact. At the end of the day, we want just to be happy. Life is all about being happy. Sahau shida zako kidogo, weka kando and watch my videos. So thank you so much. God bless you. Bye. Toodles. Yeah, oh yeah. Thank you for watching that video. Kindly remember to subscribe. Go and register on 1xBet and use the promo code 1xKenya and get 200% bonus on your first deposit. This is Mayoyo, your number one plug.